Warumi 10:17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umefika mahali hapa umekaa hivi, ina maana kuna ulichokisikia. Na kwenye habari ya kusikia tunasikia mengi, lakini chanzo hasa cha imani, ili uamini kwamba huyu mtu ni mzuri au ni mbaya, lazima usikie habari zake. Sasa tunakwenda kuangalia watu wawili ambaye mmoja alikuwa na imani kweli kweli ya kwake mwenyewe ambaye Mungu amempa na amemsaidia akaamini, na tunakwenda kuangalia mwingine ambaye alikuwa na imani ya kulazimishwa, lakini pia Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Biblia zetu Marko 5. Marko 5 mstari wa 25. Na tutasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, hebu sema aliposikia.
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 Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu imemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona mkutano unavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, usiwe msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke alikuwa na msiba, alikuwa na ugonjwa ambao umekuwa kwake hauna dawa. Biblia inajaribu kutuambia kwamba, kutufundisha ya kwamba mama huyu alikwenda kwa matabibu wengi, alafu akatibiwa sana. Ina maana ukisikia matabibu wengi, alienda hospitalini ikashindikana, akaenda kwa waganga ikashindikana, na marafiki alikuwa nao wengi wakimsupport. Lakini baadaye maandiko yanasema ya kwamba baada ya vitu vyote kuishiwa, mwanamke yule akabaki bado hajapona. Lakini aliposikia, imani chanzo chake ni nini?
Kusikia.
Amen. Aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, nikiligusa tu pindo la vazi lake nimepona. Kwa hiyo kwa habari ya kuamini ni kila mtu binafsi. Hamna mtu analazimishwa kuamini kama unavyoamini wewe. Kila mmoja anaamini vile anavyoweza kuamini. Huyu mama aliposikia habari za Yesu, kwa nini? Kwa sababu amekwenda kwa matabibu wengi na hajapata uponyaji. Amechanjwa kila kona, msiba uko pale pale. Amefanyiwa scanning, sio amefanyiwa kitu gani, lakini haikuwezekana. Mama yule akasikia habari za Yesu, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba misiba hii kwa Yesu inaisha, ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Akaazimia moyoni mwake kwamba mimi nitapita, nikiligusa tu pindo la vazi lake, mimi nimepona msiba wangu. Kwa desturi ya Wayahudi, ulikuwa ukitokwa na damu Hasa mwanamke unatengwa. Kwa hiyo yule mama alitengwa, hana rafiki, hana mpendwa, hana nini, hasa alipoishiwa. Unajua unapokuwa tajiri kidogo, angalau hata kama unauma wanakufunika funika, lakini pesa zikiisha wanaona ule uhalisia wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yule mama akajikuta kwamba msiba umezidi kuwa mkubwa alipokusudia moyoni mwake. Biblia inasema hivi, akapita katikati ya mkutano. Sasa kumbuka, Yesu alikuwa analindwa, alikuwa ametangulia mbele. Wanafunzi 11 hawakuweza kumzuia yule mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu alisikia habari za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na msiba. Sawa sawa na mama anapokwenda kujifungua, saa inapofika wakati ule, hata ukimwambia chukua mandazi, chukua soda, sijui Novida, hawezi kukusikiliza. Yule mama msiba uliokuwepo ndani yake akaona hapana, haijalishi nimetengwa, haijalishi sitakiwi, mimi napita. Kwa nini? Yesu ni yote na ndani ya yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba akapenya kwenye mkutano, akapita wanafunzi 12.
Amen.
Mimi nikawaza ni sawa na kwenye mechi wanapokuwa uwanjani, si kuna namba, si kuna walinzi, si kuna mabeki, si kuna, yani wote walikuwa kwenye ule mkutano, lakini wakashindwa kumzuilia. Ingekuwa mimi ndio rais kipindi hicho, wote ningewafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu tu ametokea mahali ambapo hajulikani, kwanza ni najisi, alafu apite aende akamuone akamguse, alafu hawajaona. Yesu anauliza, nani amenigusa? Mama yule amepenya, hajajali. Maana neno la Mungu linasema hivi, Wayahudi wanafanana mandevu, ndio maana walimtafuta Yesu wakati wanamkamata wakamuue, wakaanza kuulizana ni yupi, ni yupi. Akajitokeza mmoja tu anaitwa Yuda, akasema nitakayebusu huyu ndiye. Kwa maana kwamba wanafanana, hajulikani yupi ni yupi. Lakini mwanamke yule kutokana na msiba aliokuwa nao alijua kwamba huyu ndio Yesu. Akapenya mara moja, akaligusa pindo. Hivi unaweza kufikiria jinsi ambavyo alikuwa mchungaji namna hii hapo, hapo mtu aje aguse tu hivi hivi, alafu na mama yuko hapo, tunafuta kazi eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama yuko kazini, yeye anatakiwa ajue kwamba yuko mchungaji, anamchunga mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema mwanamke anamlinda mwanaume. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Aje tu hapo ghafla anamchomoa mchungaji, anamtoa nje, alafu mama amekaa hapo.
Amina.
Hiyo haifai.
Amina.
Lazima aulize, unaenda wapi? Wewe ni nani? Unataka kufanyaje? Si ndio?
Amen.
Yaani ni mambo rahisi kweli kweli. Na hata sasa wasubutu uone, sio kama vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yule mama akapenya, wanafunzi mkutano, akapita akaligusa pindo la vazi lake. Alipoligusa lile pindo, msiba wake ukapona. Akajua kwamba ule msiba umeondoka. Yesu akajua kwamba anaguswa. Hivi unajua wakati anakuja kule Yesu anamuona, lakini wanafunzi hawamuoni. Ni sawa tuko hapa wote, hakuna anayejua mzigo wako moyoni, lakini Yesu anakuona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yule Yesu akauliza, nani amenigusa? Wale walinzi, mabawabu, washika sijui nini, wameshika sijui pindo vazi. Wanamuuliza, Bwana, watu wote hawa hivi yaani unaweza kuuliza nani kakugusa? Akasema siulizi kuguswa kwa mwilini, kuna ambaye amenigusa, nguvu zimenitoka. Hawajui chochote wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yule alipoona Yesu amenyamaza, na Yesu alikuwa anauliza kwa sababu anataka ushuhuda, anataka kuvunja hilo kongo la kutengwa wanawake mradi mradi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kila ukipita hivi mwanamke, mwanamke hapa hii, mwanamke ni nyoka, mwanamke tunavunja hilo kongo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sisi ni wanawake wazuri kama kina Debora. Sisi ni wanawake wazuri kama kina eh?
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke alipoona kwamba mbona mzigo umekuwa mnene huu, akajitokeza, akaanguka chini ya miguu ya Yesu, akaanza kujieleza. Bwana, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Mungu ni wa ajabu. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Imekuponya. Kwa hiyo yule dada hakuponywa kwa sababu ameombewa. Imani yake ndiyo iliyofanyaje?
Iliyomponya.
Ameazimia moyoni, akawaza nikiligusa tu mimi napona. Na Yesu anamuona, na Yesu anasubiria imani.
Amina.
Imani chanzo chake ni kufanyaje?
Kusikia.
Kusikia. Na ni bayana tena mambo yasiyo
Onekana.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua Wafalme wa Pili sura ya 5. Tena mstari wa 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme Yake. Ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuoga kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpar mito ya Dameski si bora kuliko mito yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeiona imani ya mama yule aliyokuwa akitokwa na damu miaka 12. Sasa tuje kwa huyu jemadari wa vita. Alikuwa mtu mkuu, alikuwa mwenye nguvu, alikuwa ni jemadari, lakini alikuwa na ukoma. Sasa tumejifunza kwamba imani huja kwa kusikia. Wakati walipokuwa kwenye vita, Washami waliiba au walimteka binti moja ambaye ni Mwisraeli, akawa anamhudumia jemadari wa vita wa Shamu. Kwa hiyo yule binti wakati anamhudumia akaona, mbona baba ana ukoma? Akamwambia mama, huyu mtu bwana wangu angeenda kule Israeli, kuna nabii ambaye angeweza kumuosha, angeweza kumponya. Ile neno likamfikia yule jemadari wa vita, sababu alikuwa ni jemadari, lakini saa yote anahisi ameweka mkono mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu mkono umekatika. Si unajua watu wana ukoma. Kwa hiyo uthamani wake wote uliondoka kwa sababu alikuwa na ukoma. Taarifa zikamfikia, process zikaanzwa, akapelekwa kwa mfalme ili aende wapi? Kwa Elisha nabii. Sasa angalia jinsi ambavyo imani za kulazimishwa, na huwezi kwenda kwa mtumishi wa Mungu ukataka akuhudumia unavyotaka wewe. Lazima tufuate maelekezo yale ambayo Roho Mtakatifu anampa. Mwingine ataambiwa piga magoti. Nikupe ushuhuda mmoja. Kuna mtu alikuja hapa ana ugonjwa, sijui alikuwa ni tumbo, mchungaji alimkanyaga tu hivi, mapepo yakatoka. Kwa hiyo wanaanza kufikiri kwamba na mimi nitaenda kukanyagwa hivyo hivyo. Kila mmoja ana njia yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si wote wenye misiba ya kutokwa na damu waligusa mapindo ya mavazi, wengine waliachwa hivyo hivyo. Kwani si walikuwa wengi? Lakini yule alipogusa mapindo ya mavazi akapona. Jemadari wa vita, kwa sababu yeye ni jemadari na bwana wake anautumia mkono wake. Unajua kuna watu naye bwana, yaani ikiwa kwamba bwana wako anakuamini sana, unaona kila kitu wewe ndio wewe tu. Bado Mungu anaitwa Mungu.
Amina.
Akafika kwa mtumishi wa Mungu akasimama ili Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokuja hapa kanisani wote ni watumishi wa Mungu. Tofauti na nitakapokuwa nyumbani kwangu. Nikifika pale nyumbani kigonga geti mara ya kwanza, ya pili haijafunguliwa, naanza kupiga kelele. Kwa nini hamfungui geti? Kule ni nyumbani kwangu. Lakini napokuja kwenye halaiki lazima masharti ya Mungu yafuatwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo akafika kwenye nyumba ya Mungu, akakuta Elisha amekaa zake, anamuona Elisha tokea mbali. Akasimama pale. Elisha akasikia habari, maana si anazo. Akapewa taarifa, yule mtu kaja amesimama na mapunda yake. Anafikiri Elisha atatoka aanze kugusa maukoma yake. Nani anagusa maukoma? Wao wanaambiwa kaoge, nenda kaoge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jemadari wa vita akafikiri kwamba Elisha atatoka akaguse maukoma, aanze kumpapasa papasa, amwombee kwa jina la Bwana wake. Si nimeambia kila mmoja anaponya kwa njia yake.
Amen.
Ha? Elisha anasema nenda kaoge Yordan. Elisha ni nani kwanza? Nikaoge Yordan kwa nini? Kule kwetu kuna mito ya kutosha. Leo unaniambia mimi nikaoge Yordan kwa sababu gani? Mimi nilifikiri atakuja aanze kunishikashika. Yaani wewe una ukoma, alafu unataka mtumishi wa Mungu aje aanze kukupapasa papasa. Alafu Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia anasema akatoka kwa hasira, akasema kwani kule kwetu hamna mito, akaondoka. Lakini bado Mungu alikuwa anataka ajitukuze kwa Washami. Akamgusa mtu, akamwambia bwana wangu, ungeliambiwa kubwa zaidi ya hili, si ungelifanya? Kwa nini basi tu usikubali kwenda kuoga? Kidogo akasema kwa sababu nina shida, wacha nikajiogee hivyo hivyo. Tayari alikuwa hana imani yule mtu. Alikuwa anakwenda kwa sababu amesikia Israeli kuna mtu anataka apeleke sheria zake za Washami, apeleke Israeli. Na kama kuna nabii ambaye alikuwa na msimamo, alikuwa hana mbwembwe, alikuwa ni Elisha. Anakuangalia hivi tu, alafu anakuambia, si ndio?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposimama pale na mabuda yake, Elisha akamwambia nenda kaoge. Akakataa, akakasirika, akaondoka. Akamwambia bwana wangu fanya tu. Akashuka mara ya kwanza. Anaanza kuona mambo ni mazuri. Mara ya pili, mara ya tatu, inafika mara ya saba, maandiko yanasema ya kwamba ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga. Sasa ndio ufahamu unamrudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliondoka kwa kiburi. Unajua mimi hapa hivi niko chini ya bwana wangu, si ndio?
Amen.
Niko chini ya bosi wangu.
Amen.
Yaani siwezi kuinuka, sikio alipiti kichwa. Kwa hiyo jemadari wa vita, kwa sababu anajua ni mtu wa vita na watu wanamsaluti kila siku, akafikiri na mtumishi wa Mungu atampigia saluti. Hamna kitu kama hicho. Tunakwenda sawasawa na maongozo ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama umeambiwa inama hivi utapona hivyo hivyo. Usiseme mbona yule mwingine. Nimepata ushuhuda au ni ushuhuda sijui ni tatizo. Kuna mahali wanakwenda watumishi wamekaa. Kumuona mtumishi 150,000. Kama huna 150,000 huwezi kumuona mtumishi. Na Yesu alisema mlipewa bure, toeni Sasa Naamani anapona na ngozi ya mwili wake inakuwa nzuri, inakuwa nzima.
bure.
Anaanza kutetemeka, oh, sasa nimejua, sasa nimejua. Anapeleka vile visadaka vyake. Elisha akamwambia, nenda zako na mali zako, mimi sitaki mali za ukoma na mali za kiburi. Unajua kuna watu wanamtoleaga Mungu kwa kiburi, wakijua kwamba watumishi wa Mungu wana shida. Mungu anawalisha watumishi wake kwa njia yoyote ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwamba usipoleta sadaka yako hapa mambo yanakwenda.
Amina.
Kwamba mtu asipotoa simu, yaani Mungu anajitegemea Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani isiwe kwamba tusiburuzane, yani tusiburuzane. Kwamba lazima nimuone mtumishi, lazima sio afanyaje, lazima. Kanuni za kila mahali penye mtumishi kuna kanuni zake. Sisi tunaombeaga bure.
Amen.
Ukienda ukipona huko ukiamua rudisha baraka sawa. La hujapenda nenda. Yaani mchungaji akuchukulia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijawahi kusikia mimi toka mida yote. Nikaambiwa kwamba kwanza hata hafundishaji hata sadaka. Yaani ukiona mfundisha sadaka ni kwa mbali sana. Hapendi. Lakini siku ipo siku tutagongana tu huku tu marungu kwa sababu ya sadaka. Sadaka ni hiari, lakini sadaka ndio ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hamna kitu kizuri.
Amina.
Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza.
Amina.
Huwa tunamuita Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli inamaanisha Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo ni Mungu wa matoleo.
Amen.
Yakobo alipokutana na Mungu alimimina mafuta kwenye jiwe, akaweka agano. Mungu wetu ni Mungu wa agano. Yaani sisi tunaenda tu hivi kama nani? Kama nyumbu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nyumbu anaona mwenzake amerukia hapo amezama, nao anaruka hapo hapo anazama wote. Tumia akili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usilazimishwe kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu ni lazima. Lazima. Sasa huyu amepona ukoma, ameona kila kiburi chote kuisha. Anaanza kuleta matoleo yake. Maana si alikuwa amejipanga sema hawa tu hawa wana shida ni wa kuomba. Mungu haongwi.
Amina.
Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anajitegemea kila siku.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umtolee usimtolee. Kwani mama yule mwenye kutokwa na damu alitoa nini?
Amina.
Amepeleka pesa zake zote kwa waganga kienyeji. Lakini Yesu amegusa tu pindo. Yesu hata hajamwombea. Sasa jemadari wa vita anataka sisi tu watu wamuinamie, wamshikeshika mavidonda, kaoge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Pale unapolisikia neno la Mungu ukaamua kulitendea kazi, huwa linatenda kazi kwako.
Amina.
Maana Mungu hakulazimishi wewe utendee kazi, ni wewe mwenyewe ujibidiishe kutenda kazi neno la Mungu kazi.
Amina.
Amen.
Amen.
Sisi watu ambao tunaendelea kuipulia imani ya wokovu. Yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Elima mchawi. Akamkuta Petro anaombea watu, anapata vipawa vya Roho Mtakatifu. Yule mchawi akawafuata akamwambia, niwape shilingi ngapi ili mnipe hiki kipawa? Petro akamwambia, alikuwa ni Paulo. Akamwambia, ipotelee mbali fedha yako na usiwe na kumbukumbu hapa duniani, kwa kuwa wasema kipawa cha Roho Mtakatifu kinauzwa. Roho Mtakatifu hauzwi, anagawanywa bure.
Amen.
Uponyaji tunapata bure. Ni wewe mwenyewe uamue kwamba
Amina.
Yesu. Kwa hiyo upendo ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani bila matendo imekufa.
Amen. Imekufa.
Wewe uje uabudu na sadaka utoe na kila kitu ufanye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnakumbuka kwamba tunashuhudiwa kuna watu ambao wakikutaka kanisa linajengwa wao wanahama.
Amen.
Kanisa likiisha wanarudi. Hao tunawapenda sana. Na tena tunawapenda maana wanatujazia viti.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, imani bila matendo imekufa. Ni kama upatu uvumao, ni kama mawimbi kwenye bahari, yanavuma tu alafu yanakuja kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu wetu ni mwaminifu. Imani sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Mpaka umwaminishe mtu akaye akusikilize wewe, ajue kwamba kwa kupitia wewe anapona.
Ngumu.
Sio jambo jepesi, ni Roho Mtakatifu aingie ndani, na ni shida sana kumlazimisha mtu akuamini. Lakini unaaminishwa au unaamini mtu kutokana na matendo ya Mungu anayoyatenda, kwa sababu bila matendo Yesu, Mungu alipotupenda, kitendo cha kwanza ni kumtoa Yesu ili atufie sisi.
Amina.
Akasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Ndio maana sote tumekaa hapa kwa sababu Yesu alikufa, na kama asingekuwa kufa Yesu, sisi tusingekuwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu adui anakusudia mengi sana mabaya juu yetu sisi. Ndio maana aliachilia pigo akifikiri sisi tutasofika. Hatusofiki ng'o, na bado tunazidi kusonga mbele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua unapopata changamoto unajipanga.
Amina.
Kama umepata ya leo ikoje, unafikiria ya kesho itakaaje? Yaani hakuna namna.
Amina.
Hauwezi. Umetangaza vita na shetani, lazima upigane. Hakuna namna ambayo utapita hivi hivi.
Sana.
Maana adui anatuangalia kila siku, na adui hamwangalii mtu ambaye hamjui Mungu. Anakuangalia wewe, akuvunje moyo, akupige pige, akurudishe nyuma. Usikubali mtu wa Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia. Kama kwenye Biblia walisikia wakapona, na sisi tumesikia leo tunapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu alimtoa mchungaji na mke wake pale kwenye lile pango la kuzimu, nini kinashindikana kwetu?
Hakuna.
Ni pesa tutakuwa nazo, ni afya kama nilivyo hivi.
Amen. Amen.
Ni uzuri hata sisi tunao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wa Mungu ndio kitu kinalipa.
Amen.
Hivi hujawahi kusikia wanasema kwamba wana nyama nyama zao, kumbe ni dawa. Wana madawa we, sijui zinaitwa nini zile. Ni kuangamiza tu watu, lakini sisi tuna afya original.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ipo damu ya Yesu ambayo ina operate katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Hayatupati magonjwa, hatupati misiba. Yani adui alikusudia uyatima, tukaupiga Jumapili, sasa hivi tuko na baba na mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, je, ni jambo gumu lililo gumu, ni jambo lipi ambalo ni gumu mbele za huyu Mungu wetu? Je, kama Mungu, hey, yani kwa kupitia hili mimi nimemuona Mungu sana.
Amen.
Kwa sababu toka lilitokea jambo hili tukapata mzigo kuomba. Tunaomba, tunaomba, tunafunga, tunaomba, tunaombea nyumba ya mchungaji. Hatujui nyumba ya mchungaji na nini. Lakini tuna mzigo mzito. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia, shetani amekusudia mabaya. Hivi ni kitu kibaya kiasi gani? Yaani mtu anaoa alafu anakufa. Kwa nini? Yuko wapi Mungu aliyo hai? Yule wa madhabahu chemchemi ya maji ya uzima. Chemchemi ya maji ya uzima inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Ha! Hii madhabahu usicheze nao, ina mizizi hii.
Amen.
Usiona hivi ina mizizi.
Amen.
Imetengenezwa kwa mikono ya wana wa Mungu.
Amen.
Ukifika hapa usitafute kupapaswa na mtumishi, tafuta Mungu uko wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, umezoea kupapasa ukoma, uambukize wenzako maukoma yako. Hakuwepo mchungaji 2 weeks. Umekutwa na jambo, hujui kwenda kwenye madhabahu. Si utakufa unamwacha akiwa hai.
Amina.
Unasema ukapata ajali, unalilia ajali, kumbe mwenyewe unakufa. Jifunze kusimama kwenye madhabahu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaitumainia madhabahu akaacha kupata. Yaani tumekuja tumepauka, lakini sasa hivi tunang'aa.
Amen.
Tumekuja tunalia, sasa hivi ni matajiri. Sasa hivi ni majasiri.
Amen.
Oh, tuna imani kama ile ya Samsoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu alikuwa ana imani kubwa alafu ni mzembe, alikuwa ni Samsoni. Samsoni ni mnadhiri wa Mungu. Ameambiwa kabisa nywele isinyolewe. Yeye hakuna siku Samsoni amekwenda kanisani. Hakuna siku utasikia Samsoni ameingia kwenye maombi. Samsoni alikuwa na imani, nywele zangu zinanisaidia. Wewe una imani ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzako alikuwa na imani kwenye nywele. Anasema mimi sipigani, yani wala hana maombi, hana kikao na wazee. Ukiona ana kikao na wazee, anamwambia tutakuwa pamoja, ndio. Anakwenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Samsoni akaja akaponzwa na jambo hili dogo sana. Dogo. Wangapi wanajua habari za Samsoni?
Amen.
Mnadhiri wa Mungu. Tena Biblia imesema kabisa mnadhiri wa Mungu. Samsoni na ujasiri, ana nguvu kama wale wanaopiga jimu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai wewe. Ameniona toka mbali, unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni ni jasiri, anaua na sijui amefunga sijui mambwe hawa wameunguza mashamba ya nini na nini. Samsoni akapata mwanamke mahali fulani. Mungu anaongea, Samsoni uko wapi? Uko kanisani? Hapana. Uko wapi? Niko Timna. Nini? Nimepata kademu pale. Hey. Akakaa naye siku, Biblia inasema akamtimizia siku 7. Kale kama mwanamke nikafikiria, nikawaza. Hivi ni kwa nini? Samsoni alipomtimizia siku 7, Samsoni aliondoka, akamwacha hapo yule mwanamke wa kwanza. Alipomwacha yule mwanamke wa kwanza, Samsoni akaenda akakaa kule, mwanamke yule baba mkwe akaona yule mwanamke hivi, mwanaume arudi, akamwozesha kwa mtu mwingine. Nikauliza maswali, huyu alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na huwa wanasema wao dhambi zao zinafunikwa. Sasa kwa nini alimwacha? Nikafuatilia. Kumbe kale kama mwanamke kalikuwa kambea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaliposema umbea, Samsoni akakatelekeza. Akasema huyu kwanza akaa hapo kwanza. Aliporudi Samsoni na hasira na masifa, akarudi kutafuta mke wake. Alipomkosa, watu wakauawa wote kwa ajili ya Samsoni. Wakamfungia Samsoni kwenye geti. Maandiko yanasema ya kwamba usiku wa manane Samsoni akavunja mageti, akabeba kwenye mabega, akaenda akayaacha mlimani. Huyo mtu unaweza kumfuata? Anatumainia nywele. Mtumainie Yesu.
Amen.
Mtumainie Yesu kwa sababu atakushindia.
Amen.
Nywele kuna siku zitakatwa. Nywele zikikatwa nguvu zitaisha. Nguvu zitaisha, watakutoboa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni akaringia nywele. Akaja mtu mmoja, jamani, baby, niambie bwana, nini siri ya nguvu zako? Akamwambia, wakinifunga, bado anakaa ujasiri, wakinifunga kwa kamba 7, mimi nguvu zinaisha. Hivi unajua kuna mambo mengine ni ajabu kweli kweli. Wakamfunga. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akazikata zile kamba kama zisizi za moto uzi. Mwanaume sema, mwanamke akamrudia, hunipendi bwana. Baby haunipendi jamani. Samsoni anajipanga. Akamwambia kingine ni kipi? Akamwelezea, anamdanganya, hata sasa umenizaki bado sikupendi basi na wewe. Samsoni akamwambia sasa, akazidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kuzidiwa, si ndio? Tuombeane.
Amina.
Tusijikute kwamba tumefika sana bado hatujafika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia baby, wakininyoa tu hizi nywele, biashara imeisha. Hivi unaweza kufikiria mtu anakutishia mara ya kwanza, anakutishia mara ya pili, bado unambebisha, Bwana Yesu asifiwe. Yesu si wa mchezo kama unavyofikiria. Yesu yuko serious vibaya mno. Na usikubali kwenye kipimo kukaanguka. Simama vizuri kwa sababu maandiko unasikia kila siku. Imani kuja kwa kusikia. Delila akamfunga. Akamfunga, akambembeleza Samsoni akalala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji alituambia yeye ana uwezo kubembeleza hadi kuku. Hadi ng'ombe. Hawapigani, si ndio? Nikasema kweli mchungaji wa kweli. Kama anabembeleza kuku analala, hii ni issue. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anabembeleza mtu akakwea pipa, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Samsoni mwanamke akambembeleza akalala. Akakata nywele. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ajitutumue wapi? Hakuna kitu kizuri kama wokovu wa kwanza. Usifanye mchezo na wokovu wa kwanza.
Haleluya. Oh, sili chumvi. Oh, sili maharage. Oh, sili. Unakuta mtu ni tajiri, mamilionea. Hali wali, hali kuku. Sasa ukinipeleka kwenye kuku, kuna mtu wangu mmoja naye kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akikunyima kuku amekunyima vitu vizuri sana. Si ndio eh? Kuku ni issue. Usile kuku. Eti akitaka kula kuku mpaka amenye. Anyoe manyoya, amenye ile ngozi, sijui aoshe, yaani hamna kitu. Kuku mle vile alivyo na miguu yake.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu hajatuokoa tuteseke. Ukipita unapitishwa na lazima upite.
Amen.
Yesu akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuponya. Hakuombewa yule mama, ni imani yake. Huyu mpumbavu huyu aliyokuwa anataka apapaswe, unajua hata hakuwa na neema mbele za Mungu tena. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema aliondoka kwa hasira. Hasira inaleta kiburi. Kiburi cha uzima kinainuka. Kwani si nikaende nikaoge kwenye mto wenu? Kwani nini kilikufanya usiende kuoga kwenye mto wa kwenu, unafuata ule mto wa kule Yordani? Si ungekaa nyumbani kwenu? Unapokuja hapa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukitaka Yesu awe mwalimu wako, lazima wewe uwe mwanafunzi. Ukitaka Yesu awe bwana wako, lazima wewe uwe nani? Mwana. Ukitaka Yesu awe askari, lazima uwe kuruta. Huwezi kuwa askari na askari hawawezi kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamwamini mchungaji wetu asilimia 95, tano mia tunamwachia Mungu.
Amen.
Si ndio? Asilimia 100 kwa mia zote za Mungu, lakini 95 zinamtosha. Sasa mtu yote atakayeinuka na kusema oh, mchungaji gani? Sinajua sisi hatumuelewi. Si hatumuelewi, si ndio?
Hatujawahi kumuelewa.
Huyo mtu na hatutamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wapi Mwakanyamale? Shangilia Bwana Yesu kwa ajili yake. Haleluya. Ukiona wengine tunanyanyua mabawa namna hiyo, unajua kuna anayekuja nyuma yetu anatuombea.
Amen.
Ukiona nasonga hivi, unajua yuko anayekuja nyuma yangu. Hasa alafu nzuri zaidi kumekuwepo tena na mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Mungu shetani za mui hapati kitu.
Amen.
Alafu nikienda hivi nakuta Wafinyanga kama wangapi hapa, yani wananiangalia tu mimi.
Amina.
Wana jamani dada siku hizi, si ndio eh?
Amen.
Walikuwa wamezoeaga. Siku hizi Yesu ni Bwana. Waulize watakwambia. Wenyewe hawaamini. Dada, nimefinyangwa na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni karakana. Unaingia una miguu, unatoka unayo. Unaingia kipofu, unatoka unaona. Unaingia utembea, unatoka unatembea. Oh, unaingia unaumwa, unatoka umepona. Unaingia kiwete, unatoka una miguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusimringie Yesu? Sasa mimi nilisikia tena, ngoja nikupe ushuhuda. Kwa mara ya kwanza kusikia habari za mtumishi anayeombea. Mimi nilikuwa sio kiivo sana yani. Nimepita nimejeruhiwa jeruhiwa huko, naombewa ombewa lakini siponi. Alafu ni mtu na hela zangu, si unaelewa eh?
Amina.
Unafikiri kina Naamani walikuwa wachache? Hawakuwa wachache. Na kampuni yangu imeajiri watu kama 20 hivi wananisikiliza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alipoponda ponda saa hizi wananisikiliza watu wa Mungu.
Amen.
Pata taarifa unaumwa, alafu unakuwa kuna daktari Seliani. Si utajitafutia uende. Hakuna ugonjwa mmoja mbaya kama moyo. Moyo umejeruhika. Namtaka Yesu lakini sitaki mtumishi wa Mungu yoyote yule. Kwa nini? Kwa sababu nimejeruhiwa. Nikapata taarifa, nikasikia imani huja kwa nikasikia kuna mtu mmoja anaitwa Godfrey. Anaombea wapi? Mahali fulani hivi. Hey. Twende Mama Rose utapona. Hapana, nimechoka. Yaani nilikuwa ni bosi lakini ninalala. Unaelewa? Bosi nagongewa chumbani. Bosi vifaa vimeisha. Naenda nachukua vifaa narudi nalala. Hiyo ni kazi unafanya? No. Mara ya kwanza kukutana na mtumishi wa Mungu Godfrey, tena ilikuwa siku ya Jumatano baada ya fellowship. Kafika kanisani. Mtumishi, sasa nimezoea kuona wa makanzu, unaelewa eh? Wakubwa na mishipi yao. Kamaona tu yupo, lakini yani Mungu alikuwa ananisaidia tu. Si kwamba nilimdharau, lakini niliona huko kote nilikopita hapa naponaje? Umzaniaye siye kumbe Aha.
Ndiye.
Ibada imeisha, mimi nasikia usingizi, nasema roho nasema amalize nikalale. Sasa nilikuwa nimeenda naye anani kama Naamani tu alivyoambiwa, ungeambiwa utoe useme ufanye vikubwa, si ungefanya? Wewe nasema wewe bwana, wewe tuondoke bwana. Mimi nataka Nimemaliza, mtumishi akaniita. Kaniambia, mama, sitakuja sahau maisha yangu yote. Akaniambia, mama, huwezi kujaza ndoo maji wakati imejaa. Toboa ndoo maji yamwagike. Sasa mimi sijaelewa, nikitoboa maji yakimwagika, yeye ataikaje ya kwake? Sielewa. Sasa mimi sijamuelewa. Lakini mwishowe kumbe akaendelea kunifundisha. Ni namna nilivyokuwa nimebeba watumishi kama mia moyoni. Nimebeba kila Yesu ana nafasi ndogo. Hakuna kitu kibaya kama manunguniko. Manunguniko yanaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliponiwekelea tu mkono hivi, yaani mwagika maji yote. Nimeondoka pale niko mzima.
Amina.